Twavuga ko agendamo Willy Manzi, ngiyi imodoka agendamo, ngiyi cortege kabisa, ngiyi cortege ya Governor Willy Manzi ahangaha kuri Stade de l'Unité. Uburyo guverineri aba arinzwe bidasanzwe, guverineri aba arinzwe bidasanzwe, umutekano wakajijwe. Dore intare rero harimo ahangaha ufite ipeti rya kano, ngizi intare ubu ziba zirinze guverineri. Nguko rero.
Watazungumza mbele ya Waislamu, kisha mazungumzo tunaingia katika ibada.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu tungeikaa, Waislamu tuikae, tunaanza ibada yetu. Waislamu tafadhali, tungeikaa Waislamu, tunaanza ibada yetu. Wote ambao kwamba bado wangaliko nje, liwali akimaliza mazungumzo yake tunasimamisha swala bila tena kupoteza muda. Kwa hiyo inshallah taala, Waislamu hatuna tena dakika moja wala mbili, tungeliangalia jinsi gani ya kuweza kumkaribisha liwali wetu wa
Karibu sana kiongozi, karibu kiongozi wa jimbo. Waislamu wako tayari kuweza kupokea na wanafurahi kuona ya kwamba leo unasherehekea pamoja nao. Karibu kiongozi, karibu tena kuweza kukubali na kushiriki na sisi. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunashukuru kuwaona munafanana vizuri sana, na tunashukuru kwamba vile nimesikia munamaliza miaka 3 hamkae pamoja, musali pamoja, lakini mbele niende mbali kwa niaba ya viongozi vyetu, Coordinateur Nanga, coordinateur wa militaire General Makenga, President Bisimwa na Liwali Bahati Musanganya wamewatumia kabisa na wameshukuru kwamba wamejua kwamba Uislamu ni amani, Uislamu ni upendo, na hii inaonekanisha fasi kwenye mnakaa pamoja mkiomba Mungu mwezi wote na mkiombea amani. Na ndio maana sisi wote tuko hapa. Kitu moja tu kimekosekana, nilikuwa naambia wakina Mea walikosa kunipatia kanzu na mimi nifanane kama nyinyi.
Allah.
Lakini ni nafikiri kama siku ingine tukikaa hapa na mimi nitakuwa mkanzu, si ndio?
Inshallah.
Sasa namna vile mnajua hiyo miaka ambayo mmemaliza na mkae pamoja, mashehe wawili leo wako wanasali pamoja, na hii inamaanisha nini? Kitu gani mlikuwa mnafanya hii mwezi yote? Ilikuwa ni kuombea amani na upendo, na upendo inajionekanisha hapa mbele yetu. Na hii ni mwanzo tu, na hii ni amani ambayo M23 inaleta hapa, ni ile changement ambayo M23 inawatakia sisi wote. Na hao ambao wanaendelea kusema eti sijui M23 inatoka, kuna watu ambao wako MONUSCO, wengine wako huko sijui Butembo, wanawaambia eti tutatoka hapa. Nataka niwaambie kama mna swali Mungu atawaambia hatutatoka hapa. Hatutatoka hapa. Ile changement ambayo tunasema tutaendelea mwaka ingine, mwezi ingine tutasali tu hapa sisi wote. Na tunataka muendelee kukua na hiyo amani na changement zingine zenye zitagusia maisha ya kila raia. Na kitu ambao viongozi wamenituma niwaambie, Ni kwamba kila Mwislamu muangalie namna gani tuko wengi hapa. Imagine kama kila mtu angechukua amani kama ile pilie ambayo atachukua kwa nyumba yake hapo anaishi, hii amani itaenda kama ile moto ambao unatia kwa shamba. Amani itaenda fasi popote kwenye nchi yetu iko. Sasa mwache tuombe kwa amani, tunawatakia mema na tuambatane, tukamatane mkono tuweze kuleta amani mu nchi yetu, mumugini wetu. Jana tulikuwa na mashehe tukifanya usafi hapa, na tunataka sisi wote tuanze kukua na hiyo usafi ya kichwa, kuangalia kama hiyo ubaguzi tunaiacha. Ubaguzi nayo ni ugonjwa, hiyo ukabila ni ugonjwa. Kukataa mtu juu anaombea kwa dini nyingine ama ni kabila nyingine, hiyo nadhani ambayo kama mtu ambao mnaomba haruhusie hiyo. Na ndio maana Mungu ni upendo na Islamu ni upendo. Mungu ni umoja na Uislamu ni umoja. Nawatakia mema na nawatakia swali nzuri. Tutaendelea kukua pamoja, kuwasaidia kwa security, kuwasaidia kuendelea kupendana, na sisi wote tujenge nchi pamoja. Nawashukuru.
Asante sana kiongozi. Waislamu pia wanasema asante. Tawaomba viongozi wa jimbo wa Kiislamu katika province ya Nord Kivu wamshindikize gavana, alafu gavana ataweza kuwa ameikaa nafasi yake, na hivyo hivyo tutaweza kuendesha swala, na baada ya swala tutaipata khutba, ndiyo baadaye tutaweza kuwa tumemshindikiza sasa gavana wa jimbo la Nord Kivu ambaye atakayeongoza swala siku ya leo inshallah ni Fadilatu Sheikh Al-Katanti, ndio ataweza kutuongozea swala, na hivyo hivyo khutba atakuwa ni Sheikh Jamal insha Allah taala. Tutaweza kuwa tumeitoa takbira, na baada ya takbira tu tutamkaribisha shekhe kuweza kusalisha insha Allah.
Asante sana kunipa neno. Kama vile mtangulizi amezungumza, naitika kwa jina la Julien Katembo, meya wa mji ya Goma. Kwa Waislamu wote nitasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Et Messieurs les gouverneurs des provinces du Nord Kivu, ici présentés par le gouverneur des provinces en charge de l'administration et des questions politiques, Messieurs les cordons de l'ARC, ici présents de la ville de Goma, Messieurs le maire adjoint ici présent, Messieurs les bourgmestres de la commune de Karisimbi ici présent, honorable Ali Musagara ici présent, mashehe na Waislamu wote, wa mama na wa baba, tunasema tena asalamu alaikum na fete njema ya Idil Fitri. Ni kusema tunapatikana hapa, ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu kulala na kulamuka ni mapenzi yake Allah. Tunashukuru sana. Ya pili tunashukuru viongozi wa chama wenye wamekubali tupatikane hapa sahi. Wa kwanza ni Kordo Nanga, wa pili ni General Sultani Makenga. Ya kufata tunashukuru liwali wa jimbo wametuunga mkono kusudi hii sikukuu yetu ya Eid Fitri tuheshimishe Uislamu na tuheshimishe Mwenyezi Mungu. Ya kufata tutashukuru mashehe wawili waliotushindikiza ni Shehe Musa na Shehe Awazi, tunashukuru sana. Bila kuchelewa tunashukuru na kamati ya waorganisateur Wa hii sikukuu yetu ni Sheikh Ramazan na Sheikh Shabani. Tunawashukuru sana. Bila kuchelewa ni kusema tunataka kumkaribisha liwali wa jimbo, lakini tunazungumza tena Waislamu tushindikize hii pouvoir ya M23 sababu ni pouvoir ya raia. Nikiwaza mumefanya miaka 3 hamusali hapa kwenye hii Stade de l'Unité, lakini pouvoir ya M23 ni pouvoir yenye inasikia raia na inasogelea raia. Ni kusema ni pouvoir yenyu inaomba kuisoutenir ku sécurité, mu développement, musoutenir hii pouvoir sababu ni pouvoir yenye imekuya kusaidia raia ya Goma sababu wameteseka siku za mingi. Sécurité ni processus. Siku kidogo hapa mutaishi kama Rutshuru, Kiwanja, Nyamilima, Nyakakoma, Vitshumbi. Miezi 2, miezi 3, miezi 6 itapita bila kusikia mlio wa risasi hapa Goma, na itawezekana pamoja na nyinyi. Ni kusema bila kuchelewa, nitaalika liwali wa jimbo afike atuzungumzie kidogo.